Ya kimkoa kama ambavyo imetoka kutambulishwa katika dokumentari ambayo ni Mtume na Jamii. Ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam pia tuliandaa wiki ya Maulid ambayo ilipewa jina la Maulid Mtume na Jamii, na ilizinduliwa rasmi tarehe 27 mwezi wa 9 2023 katika ukumbi wa Natogo, na mgeni rasmi alikuwa ni kaimu sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika wiki hiyo ya Maulid, BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam iliandaa shughuli mbalimbali za kijamii na kidini kama ambavyo umetoka kuona hivi punde katika dokumentari. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi sana naomba nizungumzie siku ya kuhitimisha mihadhara ambapo ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam iliandaa dua maalum ya kumwombea rais wetu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, wasaidizi wake na taifa kwa ujumla, ili Mwenyezi Mungu aendelee kulilinda taifa letu na kuliepusha na mabalaa ya maradhi, matetemeko, mafuriko na wale wote wasiotakia mema taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo tunatoka kuona katika documentary, katika wiki hiyo ya Maulid tarehe 23 tulifanya usafi kwa mkoa mzima wa Dar es Salaam kuanzia ngazi ya kata, wilaya na mkoa, ambapo kwa upande wa mkoa kama ulivyotoka kuona kwamba Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam akiambatana na viongozi wa serikali na wananchi na Waislamu walifanya usafi katika soko la Feri na pembezoni mwa bahari ya Hindi na maeneo yote yanayozunguka soko hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika suala hili la usafi naomba niseme kidogo. Ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam inatambua taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kuwa tunatarajia kuwa na mvua ambazo zitaanza kati ya wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Oktoba, na mvua hizi zinatarajiwa zitaenda mpaka wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Januari, japo upo uwezekano wa kutokea vipindi vya ukavu kwa muda wa siku 10 au zaidi, ambapo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kuwa mvua za juu ya wastani hadi za wastani katika maeneo mengi. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam inawaelekeza viongozi wa BAKWATA kuanzia ngazi ya wilaya, kata na msikiti kushirikiana na jamii na viongozi wa serikali wa ngazi husika katika kuhakikisha tunasafisha maeneo yetu ya makazi, hususan katika njia za maji kama vile mifereji, makaro na chemba. Hii itasaidia kuepukana na athari za mvua hizi kama mafuriko na magonjwa ya mlipuko. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam tunaiomba serikali kupitia ofisi yako mkuu wa mkoa kuendelea kutoa elimu na kuwasaidia wakazi wa mabondeni ili waweze kuepukana na athari za mvua hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umeona katika documentary, tarehe 25 mwezi wa 9 2023, kaimu sheikh wa mkoa akiongozana na viongozi wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam aliweza kutembelea na kuwaona wagonjwa, lakini pia kuwasomea dua na kuwapatia baadhi ya vifaa kama vile sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, pampers, misuli, kanga, miswaki na dawa za meno. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhitimisha wiki ya Maulid leo tarehe 27 mwezi wa 9 2023 tulikuwa na zoezi la kuchangia damu ambayo ilianza tangu saa 1:30 asubuhi hadi kufikia saa 10 alasiri.
Na jumla ya unit 99 za damu zilipatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam inatambua changamoto wanazopitia wagonjwa, hususan watoto wenye umri chini ya miaka 5, kina mama wajawazito wakati wa kujifungua na wale ambao wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Hivyo kwa kutambua hilo, BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam iliona ni vyema kuandaa zoezi hili la kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wanaopitia changamoto hizo. Pia ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam linawaomba Waislamu na wananchi kwa ujumla kuwa na utamaduni wa kuchangia damu, kwani kwa mujibu wa wataalamu, mwanaume ana uwezo wa kuchangia damu kila baada ya miezi 3 sawa na mara 4 kwa mwaka, na mwanamke ana uwezo wa kuchangia damu kila baada ya miezi 4 sawa na mara 3 kwa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi ya BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam inapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa viongozi walioshirikiana nasi katika kutekeleza shughuli zote zilizofanyika katika wiki ya Maulid, hususan mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Mfaume, mkurugenzi wa hospitali ya Muhimbili Profesa Janabi, kwa niaba ya wauguzi wote, viongozi wa JAI, uongozi wa Ocean Road Hospital, uongozi wa soko la Feri na ofisi ya mstahiki meya na ofisi ya mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Omar Kulamoto. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mashehe wote wa wilaya, kata na maimamu wa misikiti kwa ushirikiano wao waliotupatia katika kipindi chote cha kuandaa sherehe hizi na hatimaye leo tunahitimisha. Tutakuwa wakosefu wa fadhila tukiacha shukrani za dhati kwako mgeni rasmi kwa kukubali ombi na mwaliko wetu pale tulipokuomba kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii. Kwa hakika tunatambua majukumu yako mengi na mazito uliyokuwa nayo katika mkoa huu kwa kuhudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Pia tunatambua juhudi zako na kujitoa kwako katika kuhakikisha kero na changamoto za wananchi wa mkoa huu zinapatiwa ufumbuzi na kupatia mkoa huu maendeleo. Lakini mbali ya yote hayo, ulikubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika sherehe zetu hizi. Tunasema asante kwa heshima kubwa uliotupatia. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kukubariki na kukuthibitisha katika nafasi yako. Amin, amin, amin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Ustadh Jamal Shayo, katibu na mtendaji wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wa mkoa wa Dar es Salaam, akisoma risala hii na sasa hivi anaenda kuikabidhi kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usiku kama wa leo miaka kadhaa iliyopita alizaliwa mbora wa viumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna mengi sana kujifunza kwake kupitia uzao huu, vipi ameweza kufanya ulimwengu kuwa ulimwengu wa amani na wa ustawi. Sasa hivi ni muombe mwenyeji wetu na kiongozi wetu mkuu wa kiroho katika mkoa wa Dar es Salaam, Fadila Sheikh Al-Alim Sheikh Walid bin Sheikh Al-Hadi Omar atoe salamu, aseme neno lolote, kisha baada ya hapo akuombe wewe mgeni rasmi usalimie na utoe nasaha zako. Fadila Sheikh Walid, kwa heshima, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in sallallahu amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni wetu wote, kama ilivyotangulizwa kutambulishwa hudhuri yenu kwetu, mimi Nianze kwanza kwa kuwaambia kwa maamkizi yenye amani ndani yake na baraka tele. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya salamu hiyo, leo mimi sina maneno, maneno leo ni ya wageni wetu. Kwa hiyo nisipoteze muda, nichukue nafasi hii kwanza ni kukaribishe mgeni wetu rasmi, ndugu yetu, mimi rafiki yangu sana, mwenzangu mno, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila. Najua una mambo mengi sana, na sio mambo mengi tu, mkao huo uliokuweka saa zote najua unasumbua. Sisi wenyewe tunakaa hivyo mpaka kesho, hasa ikiwa mbele kuna chetezo chenye ubani. Sasa moja katika kila dhaifu kukirimu mgeni na kujua ile namna yake. Sitaki nikuchoshe na kuomba uje hapa utoe salamu zako za mkoa wa Dar es Salaam, utuambie chochote katika hadhara hii, na kwa vile uliniambia una mambo mengi, mimi nitakuruhusu moja kwa moja baada ya salamu zako, kwa sababu itabidi nivuruge kidogo protocol baada ya wewe. Hadhara yetu sisi inaendelea pale na wageni wazee wangu kutoka Kenya, nao wageni kutoka Tanga, wao watakuja kutuambia chochote, lakini sasa hivi vaa viatu vyako, vaa viatu vyako, mvalishe viatu. Hii sasa ni nafasi yako, karibu sana. Karibu uwanja huu wako, fanya kama vile unaofanya kila siku. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru sana. Hapa nipo na watu watatu, nipo na mstahiki meya, nipo na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ubungo na nipo pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Naomba kwa dakika chache wawasalimie na kutoa salamu za wilaya zao, lakini pia tuko na kamishna wa polisi wa kanda ya Dar es Salaam, ndugu yenu na ndugu yetu Mlilo, naye yuko hapo, ukimwona uweze kumtambua. Kuna yeye amekuja pia kwa heshima kubwa ya shehe wetu wa mkoa, ndugu yetu Faridi. Tunaomba Temeke tusalimie kidogo waame.
Nakushukuru mgeni wa heshima kwa kunipa nafasi hii. Naomba niwasalimie ndugu zangu Waislamu. Assalamu alaikum. Naomba nitumie sekunde hizi chache kuwatakia kila la heri katika maadhimisho haya ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya salamu hizo, basi naomba nimkabidhi pia mwenzangu kutoka wilaya ya Ubungo, naye pia awapatie salamu. Mheshimiwa DC, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira wa kathiran ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awali yote naomba nitumie fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia neema ya uhai, hatimaye tumeweza kukutana hapa siku ya leo. Lakini mbili, nikushukuru sana
Kaimu shehe wetu wa mkoa kwa jambo hili kubwa na zuri ambalo limefanyika hapa siku ya leo. Tumefarijika kuwa hapa tukiambatana na mkuu wetu wa kazi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na jambo la tatu, nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana mkuu wetu wa mkoa kwa namna ambavyo ameendelea kuwa karibu sana na jamii na hatimaye mpaka muda huu yuko nasi kwenye eneo hili. Mheshimiwa mkoa, Mwenyezi Mungu akujaze heri nyingi sana. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kujitambulisha. Majina yangu naitwa Hashim Abdallah Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo. Karibuni sana Ubungo, tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili kuijenga Tanzania yetu kama ambavyo rais wetu mpendwa amekuwa akituhusia wakati wote. Niwatakie maulidi njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba pia nimpe nafasi mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam.
Muhammad Rasulullah alladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Sadaqallahu al-azim. Mheshimiwa Mkoa, mimi nimeelewa bado kuna watu hapa wakati anakaribishwa anaanza kuchokoza na mafaida na wanafunguka, lakini ndio fursa hii ya kushukuru sana na kupongeza kwa kazi kubwa ambayo umefanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sijui niendelee kutoa kwa sababu naona kazi moja. Mheshimiwa Mkoa, mimi na langu moja tu, kawaida ni kaimu mufti na tumempima kaimu shehe wa mkoa au mufti utakuja yeye utaokoa mcheze. Tumeanza kwa shughuli za kijamii kama ulivyoona, lakini vile vile anaunganisha jamii, imara dini zote mbalimbali ameweza kuzihimili. Lakini baadhi ya jaribio lako la mwisho ni shughuli ya uwanja wa Mnazi Mmoja. Je, utaijaza na mpunga upo? Bahati nzuri watu wengi na mpunga upo. Ombi yangu kwako, tumuombe mufti amalize biashara. Huyu bwana apewe shehe wa mkoa rasmi, sio kaimu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana viongozi wenzangu kwa mawaidha mazuri sana. Kwanza nitoe salamu za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi sote tumesimama hapa kwa heshima yake na kwa upendo wake mkubwa, kwa busara zake alituteua sisi na sisi tumesimama hapa kumwakilisha yeye usiku huu wa leo. Uzuri wa Tanzania umekwisha uona, wakuu wa wilaya wameongea vizuri kiasi kwamba wanaweza hata pewa msikiti mahali na wakaongoza ibada. Lakini pia kaka yangu Belamoto naye nimemwona jinsi ambavyo amefanya mambo yake hapa. Kaimu shehe wa mkoa, sisi tumekuja hapa kwa heshima kubwa hasa hasa mbili. Heshima ya kwanza ni ya mufti na shehe mkuu wetu Dr. Zuberi, kwa sababu yeye alikuwa kiungo kikubwa sana cha kutuunganisha sisi viongozi wa serikali pamoja na taasisi za dini. Busara zake zimekuwa ndiyo dira kwetu kuweza kwenda mbele na kuweza pia kuongoza kwa maono, lakini zaidi pia kwa maadili na kwa ushauri wake. Lakini jambo la pili, kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Ali, Amekuwa kiungo kikubwa sana kwetu kama serikali. Amekuwa na hekima za juu na muda wote ni mtu mwenye kiasi. Nikisema mtu mwenye kiasi, katika jambo lote analolifanya, sisi kama viongozi wa serikali, amekuwa ni faraja kubwa sana kwetu. Mimi ni Mkristo, wenzangu Waislamu, lakini yeye amekuwa katikati kutuunganisha sote ili tuweze kuongoza mkoa wetu hasa kwa amani, kwa utulivu na upendo mkubwa sana. Haya ambayo wenzangu kwa wameyazungumza, sisi ni dua tu kwamba Mungu ikipendeza, basi hayo yote yaweze kutimia, ili hii kazi anayoifanya basi aweze kuifanya kwa utimilifu wa kudra za Mungu mwenyewe. Lakini zaidi, ndugu zangu, nimeona hapa kazi ambazo mmezifanya chini yako kaimu shehe wetu wa mkoa, majitoleo yenu mliyoyatoa, damu mliyotoa, na natamani mngefika pale Muhimbili leo, natamani mngefika Ocean Road leo. Mheshimiwa Rais wetu amenunua kifaa pale Ocean Road ambacho katika nchi zote za SADC kinapatikana hapa pamoja na South Africa. Kifaa hicho ni zaidi ya bilioni 35, bilioni zaidi ya bilioni 35. Zamani mgonjwa wa kansa alikuwa akipata ile mionzi, nywele zinanyonyoka mpaka zinadhoofika, lakini leo kifaa kile ambacho Mheshimiwa Rais wetu amenunua kinakwenda moja kwa moja pahala ambapo pana tatizo hilo, na mgonjwa wala hapati matatizo makubwa kama ambavyo yalikuwepo zamani. Lakini mkienda pia pale Ocean Road utaona pia wenzetu ambao wanaugua kansa za damu, kila saa na kila muda damu inahitajika. Kwa hiyo kwa yule ambaye hawezi kujua, ndiye pengine anaweza kutokuona umuhimu wa kuchangia damu yake. Sasa shehe wetu wa mkoa umetoa sadaka kubwa kupitia waumini hawa, na Mwenyezi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini jambo la pili, nimeona kuna usafi hapo unafanyika. Jiji letu la Dar es Salaam linakabiliwa na jambo kubwa sana la uchafu katika maeneo mbalimbali, na hiyo yote wakati fulani watu wamekuwa ndio watakataka, lakini wakati fulani watu waambiwa labda changia shilingi 2000 3000, wakati fulani hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Sasa wenzetu wameonyesha mfano wa kufanya usafi, na pengine nitumie muda huu pia kuendelea kuhamasisha kwamba usafi uwe ndio kauli mbiu yetu kila mara, kwa sababu kupitia usafi tunazuia magonjwa mbalimbali na hasa ikiwemo magonjwa ya kipindupindu. Kupitia usafi ndio tunaalika wadau mbalimbali, hasa wawekezaji, na mkoa wetu unaendelea kuwa safi. Juzi juzi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupokea wageni kutoka nchi za Afrika, wageni na marais zaidi ya 30 waliokuwepo hapa Dar es Salaam. Hii yote ni kwa heshima kubwa sana, lakini msisitizo wa Mheshimiwa Rais ilikuwa usafi kila mahali, amani na usalama iwe kila mahali. Na katika hili viongozi wa dini mmekuwa kipaumbele na msaada mkubwa kwetu, na hasa kuhakikisha kwamba hii amani iliyonayo leo inatokana na umoja wenu na sala zenu, ushirikiano wenu na busara zenu. Lakini jambo la tatu ambalo pia nimeliona, wenzetu wameendesha pia dua maalum ya kuiombea taifa letu, lakini zaidi kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zanguni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msije mkaombea hata kidogo akatetereka, akashindwa kusimama, akashindwa kuongoza taifa letu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan leo anashangaza ulimwengu. Si jambo la kawaida katika ulimwengu na hasa bara au bara la Afrika kuwa na kiongozi mwanamke na akasimama imara katika mapito ya aina zote, akanyamaza kimya katika matusi ya aina zote, ili taifa letu liweze kuungana na kuweza kusonga mbele. Rais huyu tunapomwombea dua mara kwa mara, kwanza yeye anakuwa imara, lakini pili, sisi ambao wameteua tunafanya vitu kwa hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu unaweka rushwa kando.
Ukiwa na hofu ya Mungu hauwi mwizi. Ukiwa na hofu ya Mungu utatenda haki. Na hayo pia yamekuwa ndio maono na maono ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba lazima tuishi na twende kwa namna hiyo ili mambo yaweze kwenda vizuri. Leo hii tuko usiku ambao tuna mwezi ama kukumbuka sana maisha ya uzao wa Mtume Muhammad. Maisha yake hapa duniani sisi ndio tumepata itikadi kupitia yeye. Ametoka mwenzetu hapa kuhubiri shehe, anasema lazima tuwe na itikadi ambayo itikadi inajengwa katika akili na katika elimu. Nimeelewa sana mawaidha, nimeelewa sana mahubiri. Itikadi haijengwi kutoka popote, inajengwa kutokana na Mtume wetu Muhammad ambaye ndiye aliyetuelekeza sote tukawa hapa na sote tukawa tunaomba yeye ili dua zetu aziweze kuzifikisha kwa Mungu wa mbinguni. Sasa tunapoadhimisha haya yote, naomba pia tuendelee na maisha yetu yawe ya upendo, kupendana na sio kukabiliana hivi wengine wanaosema. Sio unatoka hapa unakwenda kumsengenya mwingine, kumsema vibaya mahali pengine, yule shehe wa mkoa yule hafai kuwa shehe, yule kaimu shehe wa mkoa anafanya namna hii. Tukio hili limefanyika, tunaweza kuona ni kwa ushupavu, umoja, udugu ambao umekwisha ujenga viongozi wa mkoa na viongozi wa taifa ambao ndio sisi tunaweza kuwa tukawaheshimu, na lakini zaidi heshima zetu zikaenda kwa Mtume Muhammad na Mungu mwenyewe wa mbinguni. Na baada ya kusema haya, shehe wa mkoa, sisi tunakushukuru sana, na kama kuna jambo lolote, sisi tupo vijana wako, tutaendelea kutatua, usife peke yako. Jambo hili kila nikiliangalia naona ni la uzito wako, na sisi tuko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, wala usikwame, na wala ambao wanakwenda Dodoma inshallah Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia ili tukaendelee kusikia heri, mwende na mkarudi salama inshallah. Asante sana.
Shukrani, shukrani mkuu wetu wa mkoa. Sasa kilichokuwa mbele yetu sisi ni kiapo. Ili jambo mrudishe pale dakika mbili, tusimame naye kwenye makamu, kwa sababu ni wakati sasa wa kuwaheshimisha na kutashkiri ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ni usiku katika usiku bora. Sheikh Masudi Feruzi, sogea, Masudi sogea. Waislamu tusichoke, tusichoke, shughuli yetu inakwenda mwisho sana. Imebaki matukio machache mno, ndio maana naona nimekamata sasa hii mikrofoni ili tupate kumalizia. Sasa hivi tutasimama kiamu, lakini kifupi sana, kisha tukikaa chini na mwita huku mzee wetu, mgeni wetu kutoka nchi jirani ya Kenya, Said Mihdhar Al-Khitami, aje hapa na mjukuu wake, mtoto wake Said Saleh El Ahmed, mkuu wa mkoa. Hawa watu waliokaa kuliani kwako wawili hao ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damu yao inaungana moja kwa moja na yule mtu ambaye kwamba tunamwadhimisha hapa. Hao sisi tunawaita Ahlul Bait, yani watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nilipata habari kwamba Said Ali naye yupo, ndo anakuja, karibu sana, naye anatoka Kenya, karibu Alhabib pia huyo, na Said Muhammad Badawi naye namuona anaingia. Hawa ni Ahlul Bait, mkuu wa mkoa, damu zao zinakwenda moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Said Ali, karibu ukae karibu na babu yako Said Muhammad Badawi, wewe huyo ana nafasi nyingi kwako.
Shughuli yetu inakwenda katika makamu au kiamu, tunasimama kiamu, kisha tukikaa chini ili kumruhusu sasa mkuu wetu wa mkoa aende zake. Tutawaomba wazee wetu nyie mje kwa ajili Nasir Ibrahim. Unaondoka huyu mzee Said Ibrahim naye anatoka Komoro, Jamalulaili. Sasa tutasoma kiamu, kisha Alhabibi Said Futani, mimi nitakuomba huku ili kamera hii ichukue kwa ajili ya tukio kubwa la kuiombea nchi hii. Kwa itikadi yetu tuliokuwa nayo, ulimi wenu na ile itifaki yenu, kwa vile mnavyosoma katika vitabu hivi, nyinyi mkiinua mikono hapa moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tutaitikia amin, lakini nyinyi mtaongoza maombi haya ya dua hii kuliombea taifa hili pamoja na taifa la Kenya, lakini kuombea viongozi wake akiwemo mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na sisi watoto wa nchi hii pia. Mwenyezi Mungu atubariki, atuletee mambo ya kheri, atuondoshee changamoto na matatizo mbalimbali ya dunia. Na wazee wetu walioko hapo, tunaye mzee Zuberi pale, muda mrefu afya yake ikatetereka, lakini naye muona mjomba wangu Khalifa Alonda yupo nimekuona, lakini nao wazee wangu vipenzi wawili, huwezi ukitaka kujua Tanzania nchi ya ajabu sana, hapo niwasimamishe tu. King Kibale Alhaji Mputa isimama, sogea mbele kidogo, hii maulidi ya kipekee kabisa. Kompyuta Sande Manara hawa mwaka 1976 walicheza mpira wakafungana hawa. Huyu alipiga tatu kuwapiga Yanga, yule kule Nyamagana alipiga yeye bao moja, Simba ikafungwa. Lakini cha ajabu nchi hii ya Tanzania hawa wanapendana sana, umeona mambo yao. Hebu shikani mikono kwa ajili ya Mtume Muhammad. Yule kompyuta huyo King Kibadeni. Basi nimetaka kuwasimamisha na majina lakini sijataja. Kwa kweli kule naye mzee wangu mzee Kapaya, kwa kipekee naomba nisimamishe mzee Kapaya, yuko hoi. Yule mzee ana mchango maalum katika maisha yangu. Ndio mtu wa kwanza kuniambia nitoe mawaidha hapa Dar es Salaam, msikiti wa Mtoro. Yule bwana yule kaniambia, unaogopa nini? Sisi tunakuamini. Mzee Kapaya naye atapata dua, wazee watapata dua. Na naye Alhaji Talib Ahmad Abdallah yupo juu ya kiti. Huyu mie amezaa kabisa, ni mdogo wake Sheikh Adam Ahmad Abdallah pamoja na Ustadh Alhaji Omar, ndio walikuwa wakishika mkono wakituelekeza. Hawa wote wanahitaji dua na sisi tunahitaji dua. Tunasoma pia tukikaa chini, ni nafasi yenu ahbab, mabwana Ahlul Bait, huku mkija kwa uzuri zaidi, kwa sababu naelekea hadhira yote, mnyanyue mikono juu ya uongozi wa mzee wetu Said Ibrahim Tano, ili muombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa hili, hususan mama yetu, kama alivyosema mkuu wa mkoa, mwanamke ni ajabu kuyafanya haya, lakini anayafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwambia nenda, huwezi ukarudi. Nisirefushe maneno haya. Said, wewe mlango wake. Simama.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما تم الحمد على مشهور الأقوال المروية توفي.
وشقواء.
Tukae dakika chache kiasi. Sasa kama nilivyosema, niwaombe habari Abtal Ahlul Bait hawa. Hii kwetu wana Dar es Salaam ni bahati kubwa sana kuongozana watu wale kuja kumwenzi babu yao pamoja na sisi. Hii ni bahati kubwa sana, lazima tuipokee, lazima tuitumie na tusiache. Kwa hiyo nikuombe Alhabib Said Al-Miqdari bin Said Abdurrahman Kitami Jamalulail kutoka Mombasa, uje na wanao na wajukuu wote uje hapa, kisha utuongoze kwa dakika 5 tunafanya nini kwa ajili ya yale maombi. Tafadhali mashkura, karibu. Bikuli ihtirami, nataka tuambie tufanye nini na bainaka kufanya wao na mkuu wa mkoa hii uipate, najua unachelewa, lakini hii uipate, hii uipate sana, useme amin amin. Ndugu yangu Askofu Bendera, nimekuona jamani, tunaye Askofu Bendera katika yale tuliyosema naye hapa. Hebu simama watu wakuone hapo, umekalia wapi bwana? Kweli nimependa sana ile kazi yako, asante sana. Huyo ndio mkuu wa makanisa yote ya Ufunuo Tanzania, lakini ndio makamu mwenyekiti wa kamati ya amani Dar es Salaam. Nimefurahi kaka, nimefurahi kuja katika jambo kama hili, najua kuja peke yako. Karibu sana, karibu karibu. Sheikh Muhammad Bidawi, karibu. Yeye sasa hivi tutamweka kwenye kiti, yeye tutamweka kwenye kiti Alhabib, kiwe kiti chake hapa, kiwe kiti chake hapa. Utatuelekeza kufanya. Said Arif, Said Arif, karibu. Nilimwona Mahdi bin Sheikh Hasan naye nilimwona. Kesho ondoka, anaondoka. Basi. Tuambie inabidi tufanye nini katika jambo hili? Huu ni wakati wenu sasa.
Maashara al-hadhirin, jukumu kubwa sana, lakini kwa sababu ya dhana nzuri, na hii ndio kitu kikubwa sana, kuwa na dhana mzuri kwa Mwenyezi Mungu na kwa waja wake, na hakuna kitu kikubwa kama kuwa na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu. Hatuna amali za kuweza kufikisha kwake yeye isipokuwa ni zile dhana nzuri. Wewe ukimdhania Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni karimu, atakukirimu. Mwenyezi Mungu yuko tayari kushukisha, hasa siku kama ya leo, Lailatul Maulid, usiku wa kuzaliwa kipenzi chake, usiku mtakatifu. Leo itakajito lisilale, iwe saa zote tunamsalia Mtume mpaka alfajiri. Baada ya kuswali sasa ndio pale ndio nyumbani kalale, lakini ni haramu leo kulala kwa sababu ya Mtume. Na shida ziko nyingi sana, matatizo yako mengi sana, lakini alhamdulillah Alhamdulillah thumma alhamdulillah, kwa uongozi wa nchi hii kuna viongozi kutoka rais mpaka mkuu wa mkoa, mpaka mawaziri, mpaka wabunge, mpaka mawaziri mkuu na mawaziri wake. Mpaka sasa mambo ni mazuri. Tuiombee nchi hii izidi ufanisi, na mkuu wa mkoa umesikia maneno yake hapa, ni jambo ambalo la kutia nguvu sana. Hatuna la kuwalipa isipokuwa ni kuwaombea Mwenyezi Mungu. Na sisi ikifana nchi tumefana sisi, ikifana Tanzania imefana nchi nyingine jirani zote. Kwa hivyo, kwa utukufu wa siku kama ya leo, kwa utukufu siku kama ya leo, tutatia Fatiha, kisha mmoja wetu atasoma dua, tutainua mikono wote kwa pamoja, Mwenyezi Mungu atutakabalie bilqabul wa tamam kulla suul wa ma'mul wa salah inshallah wa batina min al-madakhil min al-qulub wa yastur al-uyub wa yashfi al-qulub wa yahfazna bima a'tana ذكر wa yansurna bima nasara bi nasr. ونسأل الله الكريم أن يسد الديون وأعطى معنا ولجميع المسلمين جامعة وشاملة بكل نية صالحة لاقية لكل نبي وآلية وحسن الختام وبلوغ المرام. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم بقراءة الفاتحة.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى، نتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية فيك ورجا. وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا منك رجونا. اللهم آمن الرعاة وأصلح الرعاة والرعية، وأعطي الأجر لمن جعل هذا الخير في هذه الليلة وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رقيا، واسقنا غيثا يعم سيام سيد السبسب. واغفر لنسل هذه القلوب المحبرة المولدية سيدنا جعفر الأمين البرزنجي نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين بقية وسكنى، واستر له عيبه وعجزه وعسره وعيه، وكاديها وقاريها ومن أصاغ إليها سمعه وأصغاه. اللهم صل وسلم على أول قابل للتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شرحت الآذان بوصف الدري بأقوال جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Sasa baada ya dua hiyo ambayo imekusanya ndani yake kuiombea nchi hii na nchi ya jirani na hususan viongozi ikiwemo mama yetu kama tunavyotaja mara kwa mara. Hii shughuli hii inakwisha kabisa sasa, ila kufanya kitu muhimu sana. Ukiona mambo kama hivi yamesimama, basi kuna watu walitoa vyao, kuna waliotoa fikra, lakini kuna wengine walishiriki na sisi basi na kutoa fikra, lakini waliona tukichimba shimo na wakasema mimi nataka kuchimba shimo, wengine wakaleta bendera. Ndugu yangu Alhaji Arif Daud Qadri, yeye amekaa uwanja huu wiki nzima, na wengine wengi siwezi kuwataja wote. Kuna waliotoa maji, kuna waliotoa mchele, kuna wengine wametoa hata hivi vibao tuliovaa na makoti haya. Sharifu, watu hawa nao basi tuwafanyie dua maalum, Mwenyezi Mungu awalipe mule ambao kwamba wamepunguza, awaongezee zaidi na zaidi, na kubwa awaongezee moyo wa kupenda na kupendelea kuyasimamisha mambo kama haya ambayo mambo hivi sasa watu hawayataki, watu wanayapiga teke. Basi tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa, Mungu awathibitishe kwa imani yenye vitendo ya kupenda mambo kama haya. Sasa hii ni dua maalum, inshallah. Baada hapo Sheikh Talib anakuja kuwashukuru watu kwa niaba ya baraza na Waislamu wote wa Dar es Salaam, ili sasa tuwaruhusu watu wakapumzike. Alhabib, dua ya wale ambao wametusaidia kutuchangia, watu wengi siwezi kuwataja. Inshallah.
وإلى حضرة النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد بقدر حبك فيه وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فاقض عنا ما نحن فيه، بجاهه عندك فاقض عنا ما نحن فيه، بجاهه عندك فاقض عنا ما نحن فيه. إلهنا نسألك رد القضاء ونسألك اللطف فيه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم شقيا ولا محروما. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغني كل فقير، ويا أحمد كل بخيل، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا كثير وأنت عالم بها وخبير، حاجة في النفس يا رب فاقضها يا خير قاضي، وعلى سره وقلبه من الورى والشواظ، في سرور وحبور وإلى ما كنت راضي، فالأنا والبسط حالي وشعاري ودثاري، قد كفاني عند ربي من سؤالي واختياري. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Wakati viongozi wetu tunaomba tutulie, tuna dakika mbili tu ili nitoe ruhusa ya shukrani, naomba tulie. Lakini kabla kuna tangazo la maulidi kesho kwa mama yetu Sheikh Sururu katika shule ya msingi ya Muhimbili saa 4 asubuhi, na vile vile imetangaziwa maulidi Madrasa Abasia tarehe 11 mwezi wa 10 Sabani tarehe 12 mwezi wa 10 ndio maulidi, na kesho kutangaziwa maulidi msikiti wa Sunni pamoja saa 10 na kukaribisha Sheikh Talib kwa ajili ya kutoa shukrani na kuwaruhusu wageni wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Subiri kushukuru basi kwanza. Subirini, subirini tushukuriwe. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Shukrani za dhati kwanza kwa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Shukrani za dhati kwa mgeni wetu mkuu wa mkoa na ndugu yangu pale Bwana Kubila Moto ambaye akitoa haya kwa ufasaha sana. Vile vile shukrani za dhati kwa shehe wetu wa mkoa. Shukrani za dhati zaidi wageni wetu waliotoka Kenya, Mombasa, mashehe wetu, masharifu wetu. Shukrani zetu kwa akina